Mambo vipi mtazamaji wa Master Voice Online TV? Mimi naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Wakazi wa tarafa ya Usongwe katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya wameombwa kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la kujiandikisha katika daftari la wapiga kura linalotarajiwa kuanza Oktoba 11 mwaka huu. Ombi hilo limetolewa na afisa tarafa ya Usongwe Bi Murshidi Mzee katika mahafali ya 34 ya kidato cha 4 ya Mbalizi High School yaliyofanyika leo Oktoba 4, 2024 shuleni hapo. Akitoa salamu za mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Beno Malisa, Bi Murshidi Mzee amesema tarehe 27 mwezi wa 11 2024 kutakuwa na zoezi kubwa la kitaifa la uchaguzi na kwamba kabla ya zoezi hilo la uchaguzi kutakuwa na maandalizi ya uandikishaji wa daftari la wapiga kura. Hivyo amewaomba wananchi kujitokeza na kujiandikisha katika daftari hilo.
Lakini pia nitoe salamu kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Wote tunafahamu tarehe 27 mwezi wa 11 tutakuwa na zoezi kubwa la kitaifa la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe wazazi na walezi ambao tupo humu tujitokeze vya kutosha tukashiriki uchaguzi, ni haki yetu ya kikatiba. Lakini kabla ya uchaguzi mkuu tunafahamu kuna maandalizi, tuna zoezi la uandikishaji katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe ikifika tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 wote tuende tukajiandikishe kwenye madaftari yetu, kwenye vituo vyetu, kwenye vitongoji vyetu.
Katika hatua nyingine, Bi Murshidi amewaasa wahitimu kuwa watakaporudi nyumbani kwao wakawe watoto wema na wajilinde na kujiepusha na mambo mabaya ili kuendelea kuwa watoto wema na waadilifu katika jamii inayowazunguka.
Lakini mwisho kabisa niwatakie kila la heri wahitimu wetu, Mungu awasimamie katika mitihani yenu. Lakini niwasihi, mnamaliza na mlikuwa shuleni, mlikuwa mnalindwa kwa sheria za shule, ila wapo ambao ni watu wazima mmezidi miaka 18. Kwa hiyo niwaombe sana, tunarudi mtaani tukawe watoto wema, tukawe watoto wazuri, tukaendelee kujitunza. Wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo huku tukisubiri matokeo, tusifanye mambo ambayo tunaona yapo kinyume na maadili. Sisi tumepata elimu, tumepata ujuzi, tumepata maarifa. Tukawe walimu kwa jamii, tukawe walimu kwa wadogo zetu.